Anapewa ulinzi. Lakini package ya tano na ya mwisho, mwanadamu anapata ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakuta mafanikio ya mwanadamu yamekaa katika mpango kamili wa Mungu. Tukaendelea kusema katika vipindi vilivyopita, tukaanza kuchambua zile ngome ambazo zinawasababisha watu waweze kukaa katika hali ya umaskini, na tulichambua ngome nne. Nitaenda kwa haraka haraka kuzirudia zile ngome nne. Na ngome ya kwanza tulisema ni kutafsiri neno la Mungu isivyo sahihi. Kuna mafundisho potofu mengi sana yanapita katika nyakati zetu za sasa. Biblia inasema hizi nyakati za mwisho, na Biblia imesema kwamba kutakuwa na walimu wa uongo ambao wanafundisha kinyume na neno la Mungu. Unakuta sasa, kwa sababu mafanikio ya mtu yanakuja kulingana na maelekezo yanayoletwa na neno la Mungu. Ikitokea kwamba mtu anaenda kinyume na maelekezo ya neno la Mungu, au anapata tafsiri isiyo sahihi, au anapata mafundisho yasiyo sahihi, mwisho wa siku matokeo yake huyu mtu hatapata matokeo ambayo tunayatarajia au yamekusudiwa na neno la Mungu. Inamaanisha kwamba ili mtu apate mafanikio yanayotajwa na neno la Mungu, inatakiwa kwanza aweze kulipokea neno la Mungu sawa sawa na vile ambavyo Biblia imefundisha au vile ambavyo Mungu amekusudia lije. Kwa hiyo tunaona kwanza kwamba ngome ya kwanza inayosababisha watu kubaki katika umaskini ni kwa sababu ya kukosa tafsiri sahihi ya neno la Mungu. Tumeona mifano kadhaa wa kadhaa pale. Mfano wa kwanza unatoka katika kitabu cha Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 25. Hapo unakutana na mtu anakwenda kumuuliza Yesu anawezaje kuingia katika ufalme wa Mungu, na Yesu anamwambia uza vitu vyako uwape maskini kisha unifuate. Lakini yule mtu anahuzunika kwa sababu alikuwa na vitu vingi. Ndipo Yesu anakuja anasema ni ngumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Inakuwa ni rahisi kuangamia kupenya katika tundu la sindano na kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa ili andiko limekuwa likitafsiriwa kana kwamba Mungu yupo kinyume na matajiri au Mungu yupo kinyume na mafanikio ya kifedha, lakini kuhalisia Mungu hayupo kinyume na utajiri. Mungu hayupo kinyume na mafanikio ya kifedha, isipokuwa yupo kinyume na wale ambao wanapenda mali zao kuliko kumpenda Mungu. Ukimwangalia huyu mtu katika Luka 18 mstari wa 18 mpaka 25, utagundua kwamba alipoambiwa auze vitu vyake awape maskini, alihuzunika kwa sababu alikuwa na mali nyingi na kuwa tayari aziuze na kuzigawa kwa watu wengine. Kwa hiyo hii shida hapo sio kwamba ni mali, isipokuwa shida ni kupenda mali zake kuliko kumpenda Mungu, au kupenda mali zake na kudharau kuwasaidia watu wengine. Mimi nataka nikwambie mpango wa Mungu katika maisha yetu ni kwamba tufanye kazi za mikono, tufanye kazi za kufanikiwa, tufanikiwe katika roho, tufanikiwe katika kipato. Lakini pia tunapofanikiwa katika kipato tukumbuke Mungu anataka tuwe msaada kwa wengine, kwa sababu Biblia anasema anatubariki sisi ili tuwe baraka kwa wengine. Ukikataa kuwa baraka kwa mwingine, hapo sasa ndo unaanza kuweka njia yako kuwa ngumu kuelekea katika ufalme wa Mungu. Lakini mfano mwingine unatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3. Biblia inasema heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Biblia inasema heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa tafsiri nyingi zinakuja kana kwamba Mungu anasema heri walio maskini, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Watu wanakataa kutafuta, kufanya kazi na kutafuta vitu vya kimwili kwa sababu wanaogopa. Biblia imesema heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa nataka utambue kwamba kuna tofauti kati ya maskini wa kipato na maskini wa roho. Na Biblia inasema hapa heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tunapozungumzia maskini wa roho, tunamzungumzia yule mtu mwenye kiu ya kutamani kulijua neno la Mungu, mtu mwenye kiu ya kutafuta uso wa Mungu. Huyu ndio maskini wa roho, na Biblia imesema Heri kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Hakuweka reference katika umaskini wa mwilini, kwa sababu kama ingekuwa ni umaskini wa mwilini angesema moja kwa moja yale umaskini wa mwilini. Alafu andiko lingine ambalo linatafsiriwa vibaya ni kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, Biblia inasema hutokopa wewe bali utakopesha. Sasa hapa watu wengi wameogopa kufanya biashara, au watu wengi biashara zao zimeenda kwa ugumu kwa sababu mitaji yao ni midogo, na ili biashara iende wanahitaji kukopa kwa ajili ya kuboost biashara zao, lakini wanakutana na andiko linasema utokopa wewe bali utakopesha, na wanageuza kwamba mtu anayekopa ni sawasawa na yule ambaye amelaaniwa. Yaani inakuwa ni laana kukopa, wakati kukopa hamna shida kama unafanya biashara, isipokuwa kama unakopa alafu ulipi, ndo shida inapoanzia pale katika ulimwengu wa kiroho. Lakini kimsingi kabisa kama unahitaji mtaji alafu au kama unafanya biashara na biashara yako ina mtaji mdogo na kuna fursa ya kupata mkopo kwa ajili ya kuboost mtaji wako, Biblia inaruhusu kabisa kwenda kukopa kwa ajili ya kufanya hiyo biashara, lakini inakupa warning kwamba unapokopa ni lazima urudishe. Lakini sasa watu wamekuwa na hofu, hawataki kukopa au wanakatishwa tamaa kwenda kukopa, kwa maana kwamba anayekopa anafanya laana. Lakini nikisoma Biblia vizuri, kuna sehemu Biblia inasema anayekuja kukopa usimpe kisogo. Kwa hiyo haiwezekani kuwa laana kukopa, maana Biblia imesema mtu atakayekuja kwako na kuhitaji msaada akitaka kukopa usimpe kisogo, inamaanisha umpatie ule mkopo. Kwa hiyo hilo nalo ni andiko ambalo limekuwa likitafsiriwa vibaya na linasababisha watu wakae katika umaskini. Na mfano wa andiko lingine inatoka katika Mathayo 6 mstari wa 24, Biblia inaposema hamwezi kutumikia mabwana wawili, kwa sababu utampenda huyu na kumchukia huyu, utawekeza nguvu katika huyu na utapunguza katika huyu. Na ikasema pale hamwezi kutumikia Bwana na mali. Sasa shida hapa inakuja, watu wanakuja kutafsiri kwamba kwa sababu Biblia imesema huwezi kutumikia mabwana wawili, hamwezi kumtumikia Mungu na mali, inamaanisha kwamba tusitafute mali za kidunia. Lakini nikiwa nafanya tafakari zangu, nimekuja kugundua ili sio general, hii sio general scripture, kwa maana kwamba hili sio andiko linalomhusu kila mmoja, kwa sababu sio wote wameitwa kufanya kazi kama watumishi wa Mungu, sio wote wameitwa kutumika kama wachungaji, sio wote wameitwa kutumika kama mitume, sio wote wameitwa kutumika kama walimu. Ukiangalia mchakato au ukiangalia mfumo wa huduma zetu, utakuta kuna watu ambao ni wachungaji na kuna watu ambao ni washirika. Bwana asifiwe sana. Sasa ili andiko linaweza kufit kabisa vizuri kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu walioitwa katika huduma full time ministers. Kuna maana yake kuna watumishi wa aina mbili, kuna wale ambao wameitwa kama part time ministers, lakini kuna wengine ambao wameitwa kama full time ministers. Napozungumza part time minister, ni anaweza kuwa mchungaji lakini pia ameajiriwa. Anaweza kuwa mchungaji lakini pia anafanya biashara. Anaweza kuwa mchungaji lakini pia ni mkulima. Na tunaposema full time ministers ni huyu ameitwa moja kwa moja katika huduma, yaani maana yake kazi anayoifanya pekee ni mchungaji, kwa maana kwamba huyu atahitaji sapoti ya watu waumini wake kumfanya aishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapo unakuta ni tofauti sana kwa huyu ambaye ameitwa kuwa mchungaji full time minister na yule mwingine ambaye ameitwa kuwa part time, au watumishi wa Mungu pamoja na washirika. Hivi vitu ni viwili tofauti. Inamaanisha ile andiko linaweza kufit kabisa kwa watumishi wa Mungu, lakini specifically wale ambao wameitwa katika full time ministry. Ndio hapo anasema hamwezi kumtumikia Bwana na mali. Sasa imagine kama ile andiko tunalitafsiri hatuwezi kumtumikia Bwana na mali, inamaanisha tumtumikie Mungu peke yake. Wewe mwalimu ulioajiriwa kufundisha, unatakiwa uache na kuja kanisani tu, tukae tusome Biblia, tutafakari, tuimbe pambio. Na wewe mfanyabiashara inabidi uache. Sasa hapo maisha yataendaje? Nani atakuja kutoa sadaka kanisani? Nani atasaidia kazi ya Mungu kuendelea? Kwa hiyo hapa lazima tunapozungumzia Haya mambo unaweka tafsiri kwa upana. Biblia inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna wale ambao wameitwa moja kwa moja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wasichanganye na mambo mengine, wakae wakitafakari neno la Mungu, wakijifunza neno la Mungu, wakiandaa masomo ambayo yatawasaidia watu kubadilika katika maisha yao, lakini pia wakae katika kumtafuta Mungu wakati watu wengine wanaenda wanafanya kazi kwa moyo, alafu wanatoa matoleo kwa moyo yanawasapoti hao watumishi ambao wameitwa kwa full time ministry. Lakini ngome nyingine ambayo tumejadili ni kukosa mpango wa kifedha. Kukosa mpango wa kifedha. Tumeona watu wengi makanisani au Watanzania wengi wanaishi bila mpangilio wa kifedha, hawana budgeting. Tuko tofauti sana na wenzetu wa mataifa ya magharibi, kwa sababu wakati wao wanapenda kufanya mpango, wanapenda kufanya budget. Kila kitu ambacho anakitumia katika mzunguko wa maisha yake ni kile ambacho amekipanga. Lakini sisi wa Tanzania hatuna kawaida ya kupanga, na wale ambao wanapanga mipango ya fedha ni wachache sana. Unakuta mtu ananunua vitu hata vile ambavyo havihitaji kwa sababu hajajiwekea kawaida ya kuwa na mpango maalum ya kifedha. Na hapa nataka ujifunze kuwa na kawaida ya kuweka mpango wa kifedha. Unasema mwezi huu pengine matumizi yangu ya nyumbani pamoja na familia yangu yanaweza kuwa kiasi fulani, na matumizi fulani yanaweza kuwa kiasi fulani, na kiasi kinachobaki na kihifadhi kwa ajili ya kusave. Lakini hatuna kawaida hiyo. Unakuta mtu anapata fedha ya mshahara, anapata fedha katika biashara yake, alafu anaitumia yote kwa pamoja. Ni watu ambao tunafanya kazi kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku. Hata inapokuwa inatokea changamoto, mtu anakuwa hajajipanga. Kwa nini? Kwa sababu amezoea akipata 700,000 leo ataimaliza 700,000, kwa sababu kesho anajua atapata, atafanya kazi tena atapata. Ana mpango wa kusave, ana mpango wa kuwekeza, hatuna mpango wa kila kitu. Unakuta mtu yuko barabarani anakuta vitu vizuri vinapita. Kwa mfano kama wamama utakuta matenge ya wax yanapita, vijana utakuta jeans na t-shirt zinapita. Hauna mpango na wala ukuwa umepanga kununua, lakini kwa sababu una fedha mfukoni utakwenda kununua. Hiyo inafanyika bila mpango. Kwa sababu hiyo watu wanaishia kuwa maskini. Wengine wanapata fedha nyingi kwa sababu hawana mpango, wanaishia kuzimaliza katika starehe. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 21 mstari wa 15, Biblia inasema mtu apendaye anasa atakuwa maskini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Kwa hiyo anasa na mvinyo vinawapeleka watu katika umaskini. Ngome nyingine ambayo tumeisema ni kukosa maarifa. Kukosa maarifa, napenda kuchukulia mfano wa mtoto katika nyumba, mtoto katika familia. Mtoto ndio mrithi wa mali za wazazi wake. Lakini unakuta madamu akiwa mtoto ajui kama vile vitu ambavyo vinamilikiwa na wazazi ni vya kwake. Kwa hiyo anaweza kutumikishwa hata na mfanyakazi ambaye amewekwa kwa ajili ya kumtumikia. Unakuta nyumba nyingi sasa hivi zina wafanyakazi wa ndani. Na kwa nini tunaleta wafanyakazi tunaleta wafanyakazi ili watusaidie kwa ajili ya malezi ya watoto. Kwa hiyo technically hawa wafanyakazi wanakuwa wameajiriwa kwa sababu ya watoto. Kwa hiyo hawa watoto ndio mabosi halisi wa wafanyakazi. Lakini katika maisha ya kawaida huyu mtoto ambaye analelewa na mfanyakazi hajui kama yeye ni bosi, na huyu mfanyakazi anaweza kumtuma mtoto ambaye ni bosi nenda kaniletee maji au nenda dukani. Zile kazi ambazo anapaswa kuzifanya yeye kama mfanyakazi anaweza kumpa mtoto akazifanya, na huyu mtoto kwa sababu hajui kwamba yeye ndio boss pale anazifanya bila, kwa roho safi tu anazifanya. Lakini hali inabadilika huyu mtoto anapokuwa pengine amefikia umri wa utu uzima, pengine amefikia labda form 1, form 2, alafu anaelewa kabisa sasa mimi hapa ni mtoto na mimi ndio mrithi. Unakuta yale yale ambayo alikuwa anatumwa na mfanyakazi kufanya akiwa mtoto, sasa hivi atagoma. Wakati mwingine anaweza kuleta ugomvi kabisa, kwa sababu anajua sio haki yake kufanya hivyo. Kitabu cha Hosea Sura ya 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo inatakiwa tutafute maarifa ili tusiangamie. Wewe unafanya nini katika maisha yako? Pengine wewe ni mfanyabiashara. Usifanye biashara bila kujifunza zaidi mbinu za biashara yako unayofanya. Unatakiwa upate maarifa ya kile unachokifanya ili ukifanye kwa ufanisi. Tunasema unapaswa kujiongeza. Kama wewe ni mtu wa nani, ni mwalimu, unajiongeza, mambo yanabadilika kila sekta. Kwa hiyo unapokuwa unafundisha unakuwa competent kwa sababu umejiongeza, umejifunza vitu vingi. Wewe ni mkulima, unajifunza mbinu za kilimo bora, unajiupdate, unaangalia kilimo cha kisasa kinataka nini na unaanza kufanya sawa sawa na vile inavyotakika. Kwa kufanya hivyo unakuwa unapoteza hasara, unazuia hasara ambazo zingekuwa zimekupata na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo na ngome ya mwisho ambayo tumeijadili ilikuwa ni uvivu. Uvivu. Na Biblia inasema kabisa katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi pale, natamani tusome kitabu cha Zaburi sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 11. Nitakusomea. Biblia inasema hivi: ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye ana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako uja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Hapa Biblia inaenda kinyume na mtu ambaye ni mvivu. Na ukiangalia katika mazingira yetu ya nchi yetu, Watanzania wengi tumekuwa watu wa kulalamika, lakini ukija kutafakari bado zile elements za uvivu zinatutesa. Watu ni wavivu, hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya kazi, hawataki kujiendeleza, hawataki kufanya chochote ambacho kinaongeza thamani ya maisha yao. Na Biblia inasema ujifunze katika chungu. Kuna wakati wa kipato mtu anafanya kazi kwa bidii, alafu anahifadhi vile vitu kwa ajili ya wakati ambao ni mgumu. Kwa hiyo anasema mvivu, yani hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Kwa mtu mvivu umaskini wake huja kama mnyang'anyi na uhitaji kama mtu mwenye silaha. Kwa hiyo ili tuondoke na hii ngome ya umaskini, tuondoke na umaskini, tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii. Tukienda katika kitabu hiko hiko Mithali sura ya 10 mstari wa 4, Biblia inasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Hapa inaonyesha kabisa bidii katika kazi ndio inaweza kutuondoa katika hali ya umaskini. Na Biblia inasema anayefanya kazi kwa mkono wa uregevu huishia kuwa maskini, lakini mtu anayefanya kazi kwa bidii utajirisha. Hebu sikiliza, anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Mimi nataka uache kuwa mvivu sasa na uanze kufanya kazi kwa bidii ili tuone Mungu anafanya nini katika maisha yetu. Lakini ukiangalia tena sura ya Mithali 14 alafu mstari ule wa 23, mstari wa 14 mstari wa 23, Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara. Hapa tunatakiwa kufanya kazi. Na tukienda katika kitabu cha Kutoka 35 tulikijadili siku ya kwanza kabisa. Nataka uangalie mambo hapa ambayo yatakupa faida katika maisha yako ya kawaida. Kutoka 35 mstari wa kwanza, nataka kuyaona kwamba Tuangalie kwanza mstari wa 5. Biblia anasema Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba myafanye. Kwa hiyo hapa unakuta Musa anawakusanya wana wa Israeli, lakini sababu ya kuwakusanya hao wana wa Israeli ni kwa sababu wanataka kuwapa ujumbe ambao wamepewa na Mungu. Na ndio maana anasema Musa akakutanisha makutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia maneno aliyowahusia Bwana ni haya, kwamba myafanye. Akasema mstari wa 2, fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa ni siku takatifu kwenu na ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote asifanye kazi yoyote katika siku, atakayefanya kazi katika siku ya 7 atauawa. Hapa ujumbe wa Mungu kwa wana wa Israeli ilikuwa ni kufanya kazi. Na tumesoma katika Biblia, mikono inayofanya kazi kwa ulegevu inapata hasara. Na tumeona kazi yoyote ambayo tunafanya kwa mikono inaleta faida. Maneno maneno tu yanakuwa ni hasara. Sasa tunatakiwa tubadilishe mfumo, tuache maneno maneno, tuingie kazini. Ni wakati wa kutafuta fursa, ni wakati wa kujifunza fursa, ni wakati wa kufanya vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Sasa hivyo watu wanalalamika hakuna ajira, hakuna ajira, serikali haiajiri. Lakini nataka niseme kwamba duniani hakuna serikali ambayo inaweza kuajiri wananchi wake wote. Haipo na haitakuwepo, na mfumo haukupaswa kuwa hivyo. Lakini kwa sisi ambao tunamwamini Yesu, Biblia inataka tutoe suluhisho la ajira, tuwe tuna partner na nchi yetu kwa ajili ya kutengeneza ajira kwa ajili ya yetu na kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine. Na ndio maana Biblia inasema hapa Mungu anatupaga hekima kwa ajili ya kufanya vitu vya ujuzi. Hebu sikiliza maandiko haya katika kitabu cha Kutoka mstari wa sura ya 35 mstari wa 30. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya nguvu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina. Unakuta kumbe Mungu anatujaza roho ya hekima, akili na ujuzi kwa ajili ya kazi ya ustadi wa kila aina. Inamaanisha nini? Ukiangalia mwanzo anasema fanyeni kazi. Kumbe zile kazi ambazo tunazozifanya ni Mungu ndiye anayetupa hekima, ni Mungu ndiye anayetupa akili, ni Mungu ndiye anayetupa ujuzi wa kufanya hizo kazi za ustadi. Na mstari wa 32 inaendelea na kuvumbua kazi za uelevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumikaye katika kazi za uwerevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani. Amewajaza watu wao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya uwerevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo, na hao watu wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi za uwerevu. Hapa nini? Manake Mungu waga anatupa akili za rohoni ili tuweze kufanya kazi katika mikono yetu, na hizi kazi ndo zile ambazo anasema zinaweza kutuletea faida, zinaweza kutuletea utajiri. Kwa hiyo unakuta Mungu yupo kinyume na umaskini na ameweka mfumo ambao unasaidia watu wake wakifanya kazi, naye Mungu anakuwa mwaminifu kwa ajili ya kuwabariki katika kufanya mafanikio. Nataka nikushukuru kwa sababu umenifuatilizia na mpaka hapa tumekuwa tumejadili ngome zile ambazo zinasababisha watu wao maskini. Kwa sababu hiyo, nataka uanze kujifunza maneno ya Mungu kwa usahihi. Nataka uanze kuweka mpango wa fedha. Nataka uanze Kujifunza ili uondokane na upate maarifa ya neno la Mungu na kile kazi unaifanya itafutie maarifa, iongeze thamani kazi yako kwa kutafuta maarifa, alafu uache uvivu. Kwa leo nataka niendelee hapo. Kesho nitakuwa na somo lingine, mwendelezo wa somo hili hili, lakini katika kichwa ambacho nitazungumzia tajiri na yule ambaye amefanikiwa, tofauti kati ya tajiri na mtu aliyefanikiwa. Hiyo nitazungumza kesho, tofauti kati ya tajiri na yule mtu ambaye amefanikiwa. Lakini kwa sababu umenifuatilizia na unasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia maneno ya haya baraka, ila sijawahi kumpokea Yesu katika maisha yangu, nataka nikupe nafasi ili upate kumpokea.